Mi kwanza hata nataka kambi nzima ya Nyarugusu na kambi zingine zote zilizoko Afrika, watu wote wanyanyuliwe hata kwa siku moja waje hapa. Kiukweli kwanza ni swala ambalo linasikitisha sana. Unaona, hakuna kitu ambacho ni kibaya zaidi kama utakuwa unamfikiria ndugu yako kupata shida kwenye maisha yake. Hii ni jambo la hatari sana. Mi niwape tu moyo ndugu zangu ambao wako Afrika na ambao wamebaki kwenye makambi ambako tulikotoka sisi mpaka tumefika hapa, kwamba hakuna jambo gumu, na nawachukia sana, niseme tu kwa ukweli, nawachukia sana watu ambao wanasema hawataki watu wengine, watu ambao wanachukia watu wengine kuja Marekani.
Habari za saa hizi?
Safi sana, mambo ni aje?
Fresh mzima?
Ya, safi sana.
Maisha yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Siku nyingine tena.
Da, hii nyingine. Hii inaitwa nini? Black nini? Hii ndo Black Friday au ndo
Black Friday natumaini ni leo usiku, itaanza usiku kama
Itaanza usiku eh. Tulikuwa tuna Thanksgiving kabla ya Black Friday. Yeah. Yes.
Naona ni siku mojawapo ambayo imetukutanisha tena, ina maana kwamba hakuna kwenda kazini.
Siku ya pekee.
Kweli eh? Siku ya kipekee.
Leo, kila mtu leo yuko nyumbani. Ndio muda wa kurelax.
Okay.
Ndio tunapata mapumziko Marekani.
Kweli sana. Yeah. Labda pengine mfuatiliaji wetu ni mara yako ya kwanza kabisa kuja kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya BG Online TV. Basi tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe, alafu bonyeza kengele itakapokuja hapo juu. Ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na kujihakikishia kuwa mwana BG Online TV. Baada ya kufanya hayo, basi usikose kushare, aweza kusambaza taarifa zetu, video zote utakazokuwa unazipata hapo kwenye runinga yako, haiza kwenye simu yako ya kiganjani, au sio? Alafu elewa ya kwamba tunapewa nguvu na Fiston na Faustin hapa Marekani, tukiwa kwenye jimbo letu la Kentucky, Bowling Green. Hapo ndipo tunapopata mikebuka mibichi, au sio?
Sio migebuka tu. Mpaka samaki wale kungura wale wako pale.
Kweli.
Kuna wale tilapian ambao ni samaki wengi kule Mwanza wanawaita sato. Kuna sato pale. Ya, ukitaka pia wale wengine samaki sio wanaitwaje wa Mwanza wale. Siwakumbuki kwa jina.
Okay.
Yeah.
Pale Mwanza pana samaki wengi sana ambao wanaitwa sato na sangara. Hao ndo Ya, aina mbili
Sangara. Ya, umenikumbusha ya sangara pale anapatikana kwa wingi.
Yeah. Kwa hivyo ina maana kwamba vijana hawa wawili Faustin na Fiston wamehamisha ziwa Victoria na ziwa Tanganyika kulileta hapa Marekani.
Ya, tusimsahau pia na kijana nani yule nani huyu alikuwa supervisor kule kwenye kampuni yetu Lebon.
Oh, Lebon.
Ya, na yeye pia ana market yake African Market International.
Kweli,
Yep, na yeye pia ana bidhaa kama hizo samaki but maarufu zaidi sana ambao sasa hivi wana supply zaidi yani Faustin na Fiston.
Kwa hivyo ndugu mfuatiliaji, jihakikishie hapa tunapoenda kuingia kwenye msimu wa baridi. Natumaini tayari umeshaona muonekano wetu hapa, sisi wote ni makoti. Tunapovaa makoti hivi ujue kwamba tumeingia kwenye msimu wa baridi. Na tunapoingia kwenye msimu wa baridi tunakuhakikishia kusema ya kwamba fuatilia chakula mapema sana. Inafika kipindi gari lako linashindwa kutoka sehemu kwenda sehemu, kisa wingi wa baridi, wingi wa theluji Zimezidi.
Zimezidi. Ambaye ni snow.
Ambaye ni snow hiyo kwa Kiingereza.
Lakini bahati nzuri Bowling Green hatuna sana. Ikija ni kama mara tatu.
Na itabiriki.
Haitabiriki lakini.
Kwa hivyo kikubwa sana jiandae.
Lakini pia baridi ndo inasumbua zaidi.
Jiandae. Kabla baridi halijakomaa, jiandae kufanya maemezi ya vyakula kwenye duka hizi za Waafrika. Tuwaunge ndugu zetu. Vijana wameamua kuleta unga kwa wingi, mboga kwa wingi, mafuta kwa wingi. Ina maana kwamba ziwa Tanganyika leo hii lipo hapa Bowling Green, Kentucky.
Wasisahau kisamvu.
Kisamvu kipo.
Yeah.
Hauna kazi tena ya kutwanga.
Okay.
Okay, tunapendelea kuongelea sakata hili la ambalo tunaenda kulianza mwaka kesho na rais mpya.
Mwaka 2025.
Mwaka 2025. Tunaenda kuanza mwaka tukiwa na Rais Donald Trump ambaye alikuwa rais wa awamu ya 45 ile. Baada ya hapo akapendelea kuwania awamu ya 46 akafeli.
Feli.
Lakini tena hivi amebahatika kuja kuipata awamu ya 47.
Saba ndio.
Amebahatika kuja kuipata. Na katika kubahatika kupata urais wake huu amesema ya kwamba anaenda kuweka Marekani kuwa nzuri tena.
Great again. To make America
To make America great again.
Yes, to make
Sijui Kiingereza. Naitwa mshamba wa lugha za kigeni.
Ndio.
Okay, lakini tukiachilia na kauli hiyo ya Rais Donald Trump, tunapendelea kuzungumzia kuhusiana na sakata la wahamiaji, kwa sababu hili ni sakata ambalo mzee huyu analiongea kila kuitwako leo, na unajua mimi na wewe wahamiaji.
Sawa, tunaelewa. Ndio.
Vipi, ni wahamiaji wa aina gani ambao wewe kutokana na maneno ya rais, ni wahamiaji wa namna gani watakaorudishwa na ni wahamiaji wa namna gani ambao hawatoingia kwenye mipaka ambayo Donald Trump anaenda kuiweka mwaka 2025?
Kiukweli kwanza hakuna rais mwenye sera nzuri kama Trump because ameonyesha kila kitu wazi na ametangaza before, mwanzoni kabisa alikuwa amesema kwamba inawezekana anaweza akarudisha wakimbizi wote, maana yake wahamiaji wote wakiwemo na wakimbizi ambao wanajulikana kimataifa na sheria.
Warudisha?
Ndio.
Yani na mimi nirudi?
Ndio.
Mimi?
Yeah. Lakini baada ya uteuzi wake wa kamati yake kuu ya baraza lake la nini la wanaita baraza la
bunge la Marekani wanaitwa senator.
Sio senator. Kuna wale viongozi ambao anaenda kuingia nao White House. Baada ya kuwachagua lile baraza wakiwemo wakina Elon Musk na wengineo. So yeye alisema kwamba ataruhusu wahamiaji kuingia nchini ambao ni wahamiaji wanaojulikana na wanaingia kisheria ndani ya nchi. Maana yake inasema kwamba alitengua ile kauli yake ya kwanza ya kusema kwamba wageni wote atawafukuza nchini. So akasema ataruhusu safari ziendelee. Hana ubaya juu ya safari. Na kwa sababu kauli ya kwanza alisema atazuia safari, lakini hii kauli ya pili baada ya yeye kuteua sasa wale viongozi, unajua kila kitu madaraka, haya ni masuala ya kisiasa tu, siwezi nikayaingilia. Lakini akasema kwamba ataruhusu safari ziendelee, lakini kwa wakimbizi ambao wanaingia kihalali, ambao wako kisheria. Serikali inajua, serikali iko registered nao, wanajua kwamba kuna idadi kadhaa ya wakimbizi ambao wanatakiwa waingie nchini, wenye mahitaji maalum ambao wanahitaji protection kutoka kwenye taifa la Marekani. So hao wataruhusiwa kuingia. Lakini sasa kuna wale ambao ni wahamiaji haramu. Hao sasa wale ambao wanaingia kwenye mpaka wa Mexico. So na Marekani, wale alisema atawarudisha wote ambao waliingia kiharamu. Tukisema haramu sio kwamba tunawatukana, kwa sababu ndivyo lugha inavyosema. Yeah. Kwa hiyo atawarudisha wote. Hana ubaya. Kwanza ni mtu mwenye sera nzuri. Na ukiangalia kitu ambacho anakuja kuwafanyia Wamarekani ni kwamba ametamka kwenye update zake, kwenye hizi update ambazo zimekuja hapa katikati. Amesema leo hii tuna opportunity, hasa sisi ambao tunafanya kazi kwenye company nyingi. Amesema inawezekana. Ya, sio inawezekana, alisema, alihakikisha kwamba wakati mnafanya kazi overtime, yeye hamtokuwa mnachajiwa tax. Because ilikuwa ukifanya kazi hata ukifanya overtime unachajiwa tax. And then unakuja kujikuta mwisho wa mwaka zile pesa ambazo zinakuaga ni idadi ya mwaka kabisa ambazo sisi ndo zinatuwezesha kujaza tax na kupata hela ya tax, zinakuwa ziko kwenye idadi kubwa because of what, zile pesa za overtime nyingi zinaingiaga kwenye idadi ile ile. Kwa hiyo zinatuongezeaga idadi kubwa sana ya pesa ambayo mwisho wa siku ukitumikia hela nyingi unapata hela chache sana, hela ndogo wakati wa kujaza tax. So yeye amesema ukifanya overtime so itakuwa iko very free. Na ukiangalia mifumo ya kwake, utendaji wake wa kazi, kuna baadhi tu ya mistake ambazo mimi siwezi nikazizungumzia ambazo zilipita kwenye muhula wake wa kwanza, zile ni mengine majaribio ambayo pia hata kwenye huu muhula wakati wa uchaguzi majaribio ambayo yametokea, siwezi nikayaongelea maana ni masuala ya kisiasa, mimi sio mwanasiasa.
Ila okay, natumaini hapa tunaongelea yale ambayo rais anayatamka.
Ndio.
Unajua, unapopendelea kuongelea masuala ya kisiasa inapendelea kwamba unalichukua lile ulilolisikia unalichimba sasa kiundani.
Ndio.
Hapo ndo unaingia kwenye masuala ya siasa. Sawa? Yeah. Lakini Haya ambayo rais anaenda kuyazungumza kuhusiana na wahamiaji, mimi na wewe ni wahamiaji.
Ndio.
Na wapo ndugu zetu ambao wapo huko kwenye makambi tulikotoka, pia wanapendelea waingie hapa nchini Marekani kama tulivyoingia sisi kwa njia ya wahamiaji, ambao hatuingii kama vile wahamiaji haramu, hapana.
Sawa.
Tunaingia tukiwa na uhalali na sheria ya Marekani inaturuhusu sisi kuingia. Na ndio maana pindi tunapofika nchini Marekani, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, tunapata ile inaitwa employment Employment card.
Yeah, employment.
Ina maana kwamba unapata kadi inayokuruhusu kuajiriwa kwa kazi za hapa Marekani.
Kuajiriwa
Inakuruhusu kufanya kazi. Sawa? Lakini tunazungumzia kuhusiana na sakata hili ambalo tukijirudi nyuma 2016 pindi Donald Trump alivyokuwa rais, amini ya kwamba alisitisha baadhi ya safari za wakimbizi kuja. Sawa? Alisitisha, mimi mwenyewe nilikuwepo kipindi hicho.
Sawa.
Sawa? Natumini hata na wewe ulikuwepo.
Ndio.
Sawa? Licha aliruhusu tena, lakini alishusha idadi sana. Tuelewe ya kwamba kipindi Barack Obama yupo madarakani, wakimbizi popote ulimwenguni walikuwa wameruhusiwa kuingia Marekani zaidi ya wakimbizi 105,000 kipindi cha Trump.
Cha Obama.
Kipindi cha Obama.
Ndio.
Trump alipoingia alishusha kutoka kwenye 105,000 na kuja kuruhusu wakimbizi 18,000. Sijui kama unaona hilo idadi. Sio 18,000 Afrika tu, Isaac Nyarugusu, Duniani kote.
Duniani kote.
Leo hii ameshika sasa tena uongozi.
Tamu.
Na alafu uongozi wake anasema kwamba ni uongozi wa kihistoria kwa sababu ameshinda nje ndani. Tukisema nje ndani, kwenye vile viti vya wawakilishi anaongoza, chama chake kinaongoza.
Ndio.
Alafu tena yeye mwenyewe ameongoza Ehe, unaona ameongoza pande zote.
kuanzia seneti.
Awisi kama muhula wa mwaka wa 2025 utakuwa wenye maamuzi mazito tena magumu sana kuliko hata muhula wa 2016.
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba hauwezi ukawa mgumu sana kwa sababu bunge linajadili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya maamuzi ya rais na vitu ambavyo kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nje ya maamuzi ya rais. Na ukiangalia mifumo ya uongozi wake sio mibaya sana. Unaona baada ya ule muhula wake wa kwanza na huu muhula wa pili ambao amekuja kushinda uchaguzi, ni muhula ambao umempa nafasi ya kujikosoa kwa wingi. Na bahati nzuri hata kama hakuna watu weusi katikati ya wale ambao aliwateua kwa watu wake wa karibu kwenye White House, lakini umekuwa ni muhula ambao Trump amekuja ni wa tofauti zaidi. Nimefuatilia sana hizi channel ikiwemo NBC, zikiwemo channel mbalimbali, but hayuko vibaya kwenye mifumo ya uongozi ambayo, kwa sababu bahati nzuri yeye ni mtu muwazi, ameshapanga kila kitu kabla hajaingia White House. Ameshapanga kila kitu atakachokifanya. Kwa hiyo anaenda kufika pale kwenda kukalia kile kiti ni kwenda tu kutekeleza kile ambacho ameacha tayari, ameshapanga, ameshapangilia. Kwa hiyo maybe mabadiliko yanaweza katokea, lakini ni machache sana. Na niseme tu kwamba watu wasivunjike moyo ambao ni ndugu zetu walioko Afrika na mataifa mengine ambao wanatarajia pia kuja nchini Marekani kwa msaada wa UNHCR pamoja na IOM. So wasivunjike moyo, pamoja na immigration ambaye ni immigration ya Marekani. Wasivunjike moyo. Wajipe moyo na safari bado zitaendelea. Hivi ninavyoongea na wewe mpaka leo kuna safari ambazo zimeratibiwa, kuna watu wanaingia. So ni kwa sababu wanaingia kisheria. Na ni sheria ambayo Marekani imeijengea toka mwaka sio 1000 mia ngapi. Ni mbali sana mpaka leo. Na hiyo ipo. Ni nchi ambayo inahitaji idadi kubwa sana ya watu because hii sio nchi kama vile tunaweza tukasema Tanzania au Rwanda au Kongo. Hapana, hii ni bara. Sio kama unanielewa. Afu bara iliyofanyika kuwa nchi moja. Kwa ni tofauti na nchi moja. Ya hii ni bara iliyofanyika kuwa nchi, ikafanyika kuwa united. So na yenyewe ndio dola. Kwa inahitaji watu wengi. Wingi wa watu ndio nguvu kazi ya nini? Ya nchi, ndo uchumi. Tunaona leo hakuna mtu ambaye anatoka kambini, anatoka Afrika, atoke nchi nyingine, ambaye akifika hapa hafanyi kazi. Wanalazimishwa kufanya kazi. Because of what? Ndiyo sera ya hii nchi kwamba kila anayeingia anatakiwa ainue uchumi wa nini? Wa nchi. Na anainuaje? Anainua kwa kufanya kazi. Acha kazi leo uone kitakachotokea. Serikali itakufuatilia mpaka mwisho.
Kwa hivyo kwa yote ambayo umependelea kuyaongelea hapo, aidha mambo ambayo unaenda kuyaongelea hapo, unamaanisha kwamba sera ya Donald Trump, aidha uongozi wa Donald Trump, wahamiaji wataingia kama inavyotakiwa, wale wanaoingia kwa njia halali.
Yaani wahamiaji wanaoingia kwa njia halali wataendelea kuingia.
Ndio.
Kutokana na jinsi anavyosema mwenyewe na kauli yake ya mwisho kuhusu wahamiaji. Lakini wahamiaji wale haramu, wale wanaoingia kwenye mipaka ya Mexico, wale ni ngumu sana kuingia ndani ya nchi. Kwa sababu leo ukiangalia, leo kila company inakuwa inauliza habari ya tuseme, nikisema registration utakuwa umeelewa maana yake uandikishwaji, uhalali wa mtu kuishi ndani ya Marekani, pamoja na uhalali wa, ninaweza nikasema utambulisho wake au uraia.
Okay.
Kila company inafanya verification ya Utambue wewe ni nani.
utambue wewe ni nani.
Kama haujapata green card wanaomba green card. Kama hauna green card wanaomba zile ID, wanaomba pia na employment card yako ili wajue kama umeingia kwenye njia halali na unafanya kazi ndani ya ile company ukiwa ni mtu ambaye unatambulika vizuri na serikali. Kwa hii ni moja kati ya hatua ambazo sasa hivi imekuwa ni gumzo na ni ngumu sana. Watu wanaichukulia kawaida, but ndio uhalisia uliopo kwamba inatakiwa, yani baada ya yeye kutangaza tu ile sera yake na akatangaza misimamo yake, alimaanisha. So hichi ambacho kinachoendelea mpaka leo, mimi mwenyewe nishakuulizwa, nikaulizwa ma green card nini, watu wote kwenye company ambayo inafanya kazi Purdue pale wameulizwa watu wote, yani watu wote, kila mmoja mfanyakazi wanaulizwa. Sasa wenzetu wana zile passport sasa wa Spanish, watu kutoka Cuba, Burmese na wanaotoka nchi zingine tofauti,
Guatemala,
Guatemala. Ya wanaita Guatemala, wenzetu wa Marekani wanaita Guatemala, but ni Guatemala. Sisi tumezoea kuita hivyo kwa Kiswahili, kwa lugha zetu za Kimombo.
Okay.
Eti za Kimombo. Kimombo ndio hichi Kiingereza. Sorry. Yeah. Kwa hiyo wanahakikisha wajue kila mtu taarifa zake zimetosheleza na zitakuwa zimetosheleza kwa serikali iliyoko madarakani na ile inayoingia madarakani mwezi wa kwanza, ili wajue watawafukuza watu wangapi, ili na wao pia wasiingie kwenye shida kwamba wameajiri watu ambao hawako halali kuishi ndani ya Marekani, ambao serikali pia haiwatambui. Wao wanawezaje kuwaajiri hao watu?
Okay.
Yeah.
Na tukiachilia mbali na Donald Trump, tunaenda kuongelea Kamala Harris ambaye alikuwa mpinzani mkubwa sana na alionyesha upinzani mkubwa sana. Na moja kati ya matokeo ambayo yaliweza kuja kujitokeza baada ya uchaguzi, ilionekana kuwa aliungwa mkono sana na watu weusi. Watu weusi walimuunga sana Kamala Harris. Hivi ni sera hipi ambayo alikuwa nayo Kamala Harris ambayo kiupande wako haukuipenda, licha ni mtu mmojawapo aweza alikuwa mgombea ambaye alikuwa anawapambania sana Waafrika? Ni sera hipi ambayo haikukufurahisha kutoka kwa Kamala Harris?
Hakuna mgombea ambaye amewapambania Waafrika sana zaidi ya Donald Trump.
Kweli?
Yeah, serious.
Kweli?
Yep.
Sasa mbona Kamala Harris alichaguliwa na Waafrika wengi sana? Alipiga na asilimia 82 huku Donald Trump akiwa na asilimia 17 kama pointi ngapi?
Ni vile tu watu walikuwa na mfumo wa tafakari tofauti, lakini ukiangalia sera za Donald Trump anazoongelea hasa hasa kuhusiana na kuzuia masuala ya kuharibu watoto wetu kisaikolojia, masuala ya ndoa za jinsia moja na baadhi ya vitu vingine. Sio kwamba anawachukia hao watu ambao wako kwenye hayo maamuzi, but anataka arudishe dunia kwenye kiwango ambacho Mungu alikipanga tuishi. Maana yake tuishi kutokana na viwango.
Na amesema Donald Trump amesema ameenda kuirudisha Biblia tena Marekani.
Kuirudisha Biblia ni sera zingine, ni ya kwake. Unajua ni rais, ana mipango mingi. Yani mambo yake ni maana nilishuhudia mwaka juzi ule alitangaza kitabu chake Biblia yake mwenyewe. So yeah, haya ni masuala mengine. Mimi sio mwanasiasa. Lakini tunafanya ule uchambuzi kwamba tunaangalia sera. Ukiangalia huyu mwenzake mwanamke ambaye alikuwa ni mgombea mwenza, yeye alikuwa na sera ambazo hazikuingia watu vizuri sana baadaye. Alikuja vizuri sana toka mwanzo. Lakini kuna mahali alikuja kufika akakwama. Hasa kutokana na sera ambazo sasa alikuja kuzitamka mbele ya umati. Na unajua hii nchi ni nchi ambayo ni ya kidemokrasia na watu wako live kwenye mitandao. Kila kitu kinachoendelea kuanzia kampeni ilivyoanza na nini, watu wanamsikia. And then so kuna kitu kingine ambacho kilimwangusha sana, ni mtu ambaye aliingia nyuma sana kwenye swala la kuanza kugombea. Maana baada ya rais aliyoko madarakani kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ugombea, yeye amekuja sasa kuja kuwekwa ile sehemu imeshakuwa late. Mwenzie ameshajisazia wafuasi wengi sana. Unaona? Sasa yeye ameanza kurudisha ile nafasi ya rais aliyoko madarakani, airudishe ili sasa ile nafasi iwe ya kwake, ateke, yani achukue ile nafasi, apate ile nafasi ya kuchaguliwa kama rais ajaye. Ulikuwa ni mtihani mgumu. Kwanza hata hivyo alipambana sana. Lakini yule mwanamke alikuwa naweza nikasema alikuwa yuko sahihi kwa upande wake. Lakini kwa leo kitu ambacho ngoja nikutoe kwanza haka kanani. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba huyu aliyechaguliwa ndiye sahihi na ndio chaguo la Mungu kwamba aje atusaidie wa Afrika.
Kweli?
Kwa sababu ukiangalia sera zake juu ya Afrika ni sera ambazo ni nzuri sana. Ni mtu kwanza hataki vita. Ni mtu ambaye hataki jinsi ambavyo nchi zetu zinanyanyasika. Kama tuko leo kwenye hizi nchi ni kwa sababu ya jinsi ambavyo sera ambazo ziko zinaruhusu vile vita viendelee kwetu.
Ili sisi tuendelee kukimbia.
Hili siwezi nikasema hiyo, sasa ni masuala ya kisiasa.